Ilikuwa ni siku ya kawaida tu kama zilivyo siku nyingine. Walianza safari yao kwa furaha, wakitumai watafika salama Bukoba. Pengine walioaga ndugu jamaa na marafiki labda wangeonana tena, lakini pengine waliopigia simu ndugu jamaa na marafiki akiwaambia hivi punde tutatua Bukoba. Lakini kumbe ni siku ya mwisho ya familia, ndugu jamaa na rafiki zetu. Ukitafakari siku hii kama ambavyo sisi sote huanza siku zetu, inakuwa ni kitu cha kutisha sana. Kwetu sisi hili ni somo, ni funzo na ukumbusho kwetu kuwa siku yetu hatutoijua na itakuwa siku ya kawaida kama siku nyingine tu. Ni somo kuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Basi tukiona majonzi ya kupoteza ndugu zetu waliotangulia kwa namna ya kutisha na kusikitisha kwa ghafla kabisa, tujiandae kwa kuwa hatujui siku yetu itakuwa lini na itakuwa kwa namna gani. Mungu atujalie mwisho mwema, awapunguzie maumivu makali ndugu wote, jamaa na marafiki waliopoteza watu wa karibu zaidi katika ajali hii mbaya ya ndege. Awajalie majeruhi wapone haraka, akawe mfariji mkuu kwa wazazi wote, watoto, waume na wake wa marehemu waliofariki katika ajali hii. Precision Air umeacha majonzi Bukoba. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.